Guys, mnaona kilichotokea Kenya ambapo Diamond Platnumz hajaperform. Tunaweza tukisema amesusa, amegoma ama sijui nini kilitokea, lakini hajaperform tofauti na ilivyokuwa imetarajiwa. Na tuliona fujo iliyotokea ambapo Willy Paul, mashabiki walitaka perform, yeye mwenyewe alitaka perform kabla ya Diamond, na Diamond inaonekana kwamba alitaka perform kabla ya Willy Paul. Kwa kawaida tunafahamu lakini kwamba kwa msanii kama yeye si alipaswa tumbuize wa mwisho, ama nyinyi mnaonaje, Chris?
Kiukweli ndo hivyo, na unajua toka hii issue imetokea, mimi nimejaribu pia kuwatafuta washikaji zangu wa Kenya pia. Nilikuwa nataka tu nijue like what happened. So wengi wana complain swala la ratiba, na kiuhalisia kwa level ya Diamond, na wamesema pia mara nyingi imezoeleka hivyo, Diamond akienda nchini Kenya, show zote kama kuna wasanii wengine basi yeye ndo atafunga show, atakuwa ni msanii wa mwisho. So kwenye hiyo issue nafikiri watu wengi, hata mimi pia, ni vitu ambavyo nilikuwa natarajia kwamba Diamond ndo awe msanii wa mwisho, kwa sababu hata wao pia walivyokuwa wanaipromote hii show ni kama Diamond ndo alikuwa leading artist, si ndio bwana?
Yeah.
So ilivyozoeleka mara nyingi inakuwaga hivyo kwamba msanii yule ambaye ndo ameibeba show, basi baada ya wote kuperform yeye ndiye ambaye anafunga show. So we are not sure, na mimi pia sijui, maanake hayo ni maneno tu, sijasikia kama kuna statement kutoka kwa waandaaji kwamba pengine hiyo ndo main cause ya issue nzima, lakini kama ni hivyo sidhani kama ina make sense. Kwangu mimi nilitarajia kuona pengine Diamond ndiye ambaye anafunga show.
Esco, umeonaje kwa mtazamo wako?
Hata mimi pia imenishangaza kwa sababu kama alivyosema Chris, kwa kawaida ni kwamba mara nyingi msanii kama Diamond kwa ukubwa, lakini pia watu wengi walikuwa wanategemea kuona show yake, ni muda mrefu pia hajaperform Kenya. Wengi walitegemea yeye ndo angekuwa msanii wa mwisho kwenye kufunga show, lakini kwa mwaka jana nimetembelea kwenye show kadhaa za festival ya Wasafi. Unajua, kwa miaka ya nyuma ilikuwa wasanii wana enjoy perform mwisho saa 9, saa 10 unakuta wametangulia wasanii wengi, alafu wale wasanii wakubwa wanakuja kumalizia kwa kufunga show. Lakini kwenye festival ya Wasafi ya mwaka jana nikaona tofauti kidogo, wasanii wengi wakipambana kuperform mapema, sio tena mwishoni. Yaani wasanii wengi wakawa wao wanaipigania sana kuperform mapema kuliko mwishoni, wakiangalia labda mashabiki labda ikifika usiku sana wanakuwa wamechoka, so kuna vibe labda watakuwa wanakosa, au kuna mzuka ambao wasanii pia watakuwa wanakosa kuona kwa mashabiki wao. Kwa hiyo hiyo kidogo niliona mwaka jana ikiwa tofauti kwa wasanii wakipigania kuperform mapema. Sijajua sasa kwa hii ya Kenya ratiba zilipangwaje, kwa sababu wote walikuwa kila mmoja akipigania kuperform muda ule. Kwa hiyo hapo kidogo naamini pia hata labda uongozi namna ya kupanga ratiba zao hazikuwa sawa, ndio maana pakatokea hiyo sintofahamu.
Nimeona show yenyewe kwa zile clips, nimeona, sijaona clips za Zuchu lakini za Rayvanny nimeona mashabiki walikuwa na vibe nayo sana na wameimba karibu kila wimbo mstari kwa mstari. Lakini kulikuwa kuna tension kabisa kwa mashabiki na pia kwa wasanii. Ni kama vile watu walikuwa wamepaniana kwamba okay, hawa Watanzania tuwanyooshe leo, tuko nyumbani, wako nyumbani kwetu, ni uwanja wetu, si wanajifanya wanajua, acha tuwaoneshe. Na hata mashabiki kwenye Twitter, X kwa sasa nimekuwa nikiona wanasema Diamond kanyooshwa, alikuwa anajifanya anajua. Wengine wanasema Diamond akija huku ni kama chiwawa tu huku, yani ni msanii mdogo sana. Yani kuna hiyo tension kama kupaniana hivi, and mimi naiona kama sio healthy kabisa, si haina afya. Na kwa mtu kama Diamond anakuwa anaonekana kama msanii huyu ambaye akienda sehemu kama Kenya ambayo namba zinaonesha kwamba anapendwa, wasanii wanajua, washabiki wanajua nyimbo zake, lakini inapofika kwenye festival, kwenye tamasha kama hili, kunakuwa kuna hiyo tension, yani kama kukomeshana hivi. Chris, do you think hii ni healthy na inakutisha kiasi gani?
Well, jambo la kwanza niwaambie, mimi baada ya hii issue kutokea, kiukweli niliogopa sana. Niliogopa kwa sababu naelewa mwanzo wa hizi vita huwaga hauwi mzuri, ukifahamu kwamba East Africa kiujumla ni kama tunashabiana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo hata napokuja kwenye swala la muziki, especially nchi kama Kenya, kwa hiyo kuvunjika ama kuonesha hizi dalili za mtafaruku ambao unaendelea ni kama unaanza kuamsha vitu ambavyo pengine hata sikuwahi kuwaza kama vinaweza kuja kutokea. Lakini Kinachoniumiza nahisi hii propaganda imeanza kuandaliwa toka Diamond anatua nchini Kenya, na nimeona pengine ni mawazo yangu tu, nimeongea pia na baadhi ya watu wa Kenya ambao ni wadau wa media. Hiyo ilikuwa ni mazungumzo ambayo pengine hawakutaka yasikike, lakini wakawa wananipatia some details. Kuna kama propaganda ama campaign ambayo imeanzishwa against Diamond nchini Kenya, na imeanzishwa na wasanii ama mastaa wakubwa ambayo wanajaribu kuipandikiza kwa mashabiki. Unajua, mwisho wa siku mashabiki ndo wao watu wa mwisho, wale wanasikiliza wanachokiamini, wanachokiona. Niliona kuna moja ya star, sitaka kumtaja hapa, aliandika kwamba Diamond ametua nchini Kenya alafu amepata attention kubwa ya media. Kwani msanii BN alivyoenda Kenya, unakumbuka BN alikuja hapa, mbona hakupata attention ya media kama hiyo, kwenda kumfuata airport na vitu vingine kama pia. Nikaanza kuona kuna propaganda zikaanza kuzaliwa kwamba Diamond atatumia madansa wa Willy Paul kwenye show hiyo ambayo anakwenda kufanya kwenye Furaha Festival. Nilidhani labda ni story ya kweli, lakini leo nimekuja kusikia kwamba ilikuwa tu ni hizo drama tu, watu wameanzisha kutaka kumtengenezea Diamond kitu fulani tu ionekane kuna hiyo. Tokea leo yamenishangaza sana kwa sababu naona hii ni chuki ya mafanikio ambayo ipo dhidi ya Diamond Platnumz ya wazi kabisa, ambayo pengine mashabiki wameingizwa bila hata kujua. Wao inawezekana wamenunua vita ambayo hawaifahamu. Hizi ni politics ambazo mimi naziona za kimuziki baina ya wasanii na wasanii. And Diamond uamuzi wake wa kuto kuperform mimi nimeona ni uamuzi mzuri sana, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo mazingira, though hatujafahamu the main reason, kama ni hiki ambacho kinasemwa kuhusiana na ratiba, nani pengine alipaswa aanze, nani ambaye alitakiwa afuate na vitu kama hivyo, ingawa kikawaida kwa show yenyewe Diamond, watu wengi wa Kenya wanasema kwamba walitegemea angefunga show. Sasa haina afya kiukweli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tayari unaona hii chuki ambayo inazidi kuenea, ukifahamu kumekuwepo kuna maneno ya kwamba Diamond amekuwa ni msanii mkubwa lakini hawapi collab wasanii wa Kenya. Maneno hayo yamekuwepo mara nyingi sana. Hatusupport vitu kama hivyo. Lakini pia nimeona hata Willy Paul baada ya kupanda kwenye stage akaongea kauli zima takataka hiyo. Kuna wimbo wake na Rayvanny ulikuwa unachezwa, ameingia ameperform kidogo tu, baadaye anamwambia DJ zima takataka hiyo, play another song. Sasa unaona kabisa kwamba hii chuki inakoenda ni kama inazidi kukua na kufika sehemu ambayo sidhani kama itakuwa ni healthy kwa industry ya muziki wa hapa Tanzania, kitu ambacho nafikiri wasanii wengi wa Kenya wanashindwa kuelewa. Ilianzia kipindi kile cha Eric Omondi akisema kwamba anataka wa play 75% Kenyan music na vitu kama hivyo. Hiyo kasumba ilishawahi kutokea hapa Tanzania pia. Kumbuka kipindi ambacho ngoma za Nigeria zilikuwa zinalia sana hapa nyumbani Tanzania. Na tukasema kwamba this is not okay, tunahitaji muziki wa nyumbani upewe nafasi. Sasa hivi mambo yamebadilika, muziki wa nyumbani unapigwa kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata muziki wa nje. Ilikuwaje? Hii kitu haikutokea kwa sisi kuwachukia wasanii wa Nigeria, ama hatukufanikiwa kwa sisi kuleta chuki dhidi ya wasanii wa Nigeria ambao wanacheza hapa nyumbani. Ukiangalia wasanii wa Tanzania walijifunza soko linataka nini, kwa nini mashabiki pengine wanasikiliza nyimbo za Nigeria, wakaishi humo kwamba tutengeneze mziki ambao utapokelewa na mashabiki, mziki ambao utaweza kustop mziki wa Nigeria hapa Tanzania kwa kiasi kikubwa, hata kama sio kwa asilimia zote, lakini basi tuwapatie mashabiki zetu kile ambacho wanapata kutoka Nigeria. Tukawa na hizo wasanii wengi sana wakaanza kufanya hizo Afrobeat na nini, Afrobeat fusion, mambo kama hayo yakatokea mengi sana. Imekuja sound ya mapiano imetake over, wasanii wa Tanzania wamehama nayo, wameenda nayo, na kiukweli unaona ndo mule mule mambo ambamo wanatembea na mashabiki. Sasa hiki ni kitu ambacho kwa Kenya sijaona kikifanyika kwa wasanii wao wamekomaa, sio kitu kibaya kutengeneza saundi yao ile ile, lakini wafahamu kwamba hakuna namna wanaweza wakawalazimisha mashabiki kusikiliza muziki ambao wao hawautaki, hawaupendi kwa wakati huu. Ni swala tu la wasanii kukubali kwamba kwa kipindi hiki mashabiki wanataka muziki wa aina fulani, tuwape huo muziki, je, tuone hatutasapotiwa ama hatutapendwa, kuliko kukaa kulalamika na kwamba hatupewi support muziki wa nyumbani. You cannot force people kusikiliza kitu ambacho wao kwao hawako radhi kukisikia, unaelewa? So hiyo ni kitu ambayo imepandikizwa kwa muda mrefu sana na imefika point ya kuwaaminisha kwamba okay, kama Diamond amekuja nchini Kenya, amekuja na msafara wa magari, kwanza private jet, anavyoshuka pale ile convoy, msafara mpaka ving'ora vya polisi na nini, kwa nini sisi tusipate hiyo treatment na ni wazao hapa nyumbani? Wanasahau kwamba hiki kitu hakikuja overnight. Diamond hakuamka tu leo na kuwa msanii mkubwa, amepitia process, mchakato mrefu sana. Akikueleza leo hii mambo ambayo ameyapitia, Nafikiri yatakuvunja hata moyo kusema kwamba do, siwezi nikafika pale. Kwa hiyo alitengeneza brand yake kuwa na thamani kubwa hii ambayo inaonekana sasa hivi, na ndio maana anakula matunda sasa hivi. Hata anavyo demand kwamba ukiniita kwenye show yako mimi nilipe dola 100,000, ameshapiga mahesabu kwamba nitakuwa na ulinzi, nitakuwa na timu yangu, nitakuwa na madensa, nitakuwa na vitu kama hivi, nitataka treatment ya namna fulani, kitu ambacho huwezi tu ukademand kama huna ngoma nzuri zinazofanya vizuri sokoni. Wewe sio mtu mwenye brand kubwa ya kutoa hiyo demand. Kwa hiyo nafikiri kuna mchanganyiko wa vitu vingi sana hapo katikati ambavyo kiukweli naona tunakoelekea sio kuzuri, kwa sababu hii story imekuwa ni story kubwa sana na ni kama imepandikiza chuki kwa baadhi ya mashabiki. Nilikuwa napitia pia kwenye sehemu ya comments, kuna wengine wanaanza zile tena tukamsalimia Diamond kwenye page yake. Unajua hayo maneno ambayo Gen Z walikuwa wanayatumia kipindi cha machafuko ya Kenya, maandamano na mambo mengine, kwamba ni muda sasa kwenda kumsalimia Diamond. Angalia pia baada ya pale, baada ya show, clip za Willy Paul akiwa anaongea ni kama amechange ile situation, kama analia, anaumia, ameonewa na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia vizuri behind, hizi ni politics za mziki ambazo naona mastaa na wasanii wa Kenya wamezianzisha against Diamond. Mbona Harmonize anaenda hakuna tatizo? Kwa nini Rayvanny akienda hakuna tatizo? Kwa sababu hawa ni wasanii ambao tayari wamekuwa wanashirikiana sana na wasanii wa Kenya. So wasanii wa Kenya hawaoni kama hawa ni threat kwao, wanaona kama ni washikaji zao. Ila Diamond amekuwa ni threat kwa sababu hafikiki, labda wengi wamekuwa wanatamani kufanya naye collab, imekuwa sio rahisi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu ambacho hakina afya kabisa ya muziki na ni vita ambayo sioni pengine inaweza kuja kuwa na mwendelezo mzuri huko mbele. Kitu pekee ambacho naweza nikasema kwa wasanii wa Kenya, hawatafanikiwa kufanya mziki wa Kenya kuwa mkubwa duniani ama East Africa tuseme, kwa kumchukia Diamond. Hawataufanya mziki wa Kenya kuwa mkubwa kwa kutengeneza chuki na watu wengine. Zaidi ingekuwa ni wao kutafuta namna ya kuweza kushirikiana nao, pengine kutengeneza kitu cha kuweza kupush mziki wa nchini Kenya.
Well, I say, Chris, umeongea vitu sensitive sana ambavyo ni ukweli kabisa. Na ukiangalia kwa mtu kama Willy Paul, Willy unajua ni kama yuko inspired na Diamond tangu muda mrefu, na mpaka akawa na hiyo msafi, unajua hata uvaaji wake zamani, unajua Diamond alikuwa anavaa kama visweta hivi juu kama vya rangi rangi, Willy Paul akawa anamuiga jinsi anavyo dance. Nadhani hate, love ilikuja kubadilika ikawa hate baada ya labda Diamond kutomweka karibu sana, jaribu kumwingia wafanyakazi, na kuna picha inaonekana walikuwa pamoja studio, nadhani sijui walifanya kazi lakini hazikutoka. Kwa hiyo kuna ile unajua mtu ulikuwa unampenda alafu akakufungia vioo ukageuza ule upendo kuwa chuki. Kwa hiyo nadhani kwa Willy Paul amekuwa akimtreat Diamond kama mtu fulani hivi ambaye hamuelewi, ampendi. Amekuwa akimsema mara kadhaa. Naelewa yeye kuwa hivyo labda kwa sababu ya Diamond hakutaka kumweka karibu sana, lakini naona inavyoelekea inakuwa mbaya, na pia anaihamisha sasa kwa mashabiki kama ulivyosema, ambao wanamtengenezea chuki. Lakini pia umesema ukweli kwamba hii tunaionaga Diamond pekee akienda, kwa sababu mbona wasanii, nadhani Kenya inaongoza kwa kupata wasanii wengi sana wa nje, Marekani, wa Jamaica, wa Nigeria, South Africa, kuliko hata hapa Tanzania, na sijawahi kuona tatizo hata mara moja. Yani wana enjoy, wana vibe naye, wanafanyaje, lakini Diamond akienda peke yake ndio haya matatizo yanaanza. Na umeeleza vizuri kabisa kwamba mziki wa Kenya hauwezi ukafanikiwa kama ambavyo wanataka ufike kwa kumchukia mtu mmoja ambaye yeye ameshaonekana kwamba amejitengeneza, anapendwa, ana mashabiki wengi, ni mkubwa, unajua ni tajiri na vitu kama hivyo, kwa kutengeneza chuki dhidi yake. Nadhani kuna sababu, kuna vitu vingi vya kufanya zaidi kama ambavyo sisi tulifanya kwa wa Nigeria. Hiyo chuki tulikuwa nayo, ni mwenyewe binafsi nilikuwa najisikia vibaya kwamba kwa nini nikienda club sisikii nyimbo za Tanzania, nasikia tu za wa Nigeria, nasikia za wa South Africa peke yake. Lakini wasanii wa Tanzania walichokifanya wakasema, wait a minute, hawa jamaa wanapendwa na Watanzania kwa sababu hii, okay, hebu na sisi tujaribu kufanya hivi. Na sasa hivi ukiangalia it's either 50-50 ama 70-30, yani muziki wa Tanzania unachezwa kabisa kwenye sehemu ambazo zamani zilikuwa za kishua, ambazo ulikuwa huwezi kusikiliza Za Tanzania. Kwa hiyo umewapa ushauri mzuri sana. Kwako Esco, wewe umeonaje hii chuki hii ambayo inazalishwa na umeona kwamba hata kwenye comments za hii story tulioweka hapa SnS tumeona Wakenya wengine wakisema kwamba hatumtaki Diamond, hatutaki kumsikia, na wakimkejeli vile vile, na yeye kwa upande wake hajasema kitu kibaya. Sawa, amezingua labda kwa mtazamo wao kwamba hajaperform, lakini hajaongea kauli yoyote mbaya. It's all love. Kwenye interview ya Citizen tuliona amesema kwamba Kenya ni kama nyumbani kwa pili, second home, na wapenda wananipenda, but hii hate inatoka wapi tena?
Kiukweli inasikitisha, lakini pia inaogopesha sana, sio afya kwenye muziki wetu wa Afrika Mashariki. Chris ameongea vizuri sana, amezungumza jinsi ambavyo Diamond alifika Kenya, alipopokewa ule msafara, lakini pia jinsi ambavyo pengine waandaaji walikuwa na treat Diamond. Alistahili kile ambacho alipatiwa kwa ukubwa, lakini pia hii haikuja tu kwa bahati mbaya, amepambana kuitengeneza kwa muda mrefu. Ni msanii ambaye heshima yake inaonekana, lakini pia bidii yake inaonekana. Sasa ukipitia hoja za baadhi ya wadau, wasanii, unaona hakuna hoja za msingi na unapata maswali mengi. Kwa mfano, nimeona mchekeshaji Eric Omondi ambaye amelalamika yeye kwa upande wake akidai kwamba wasanii wa Kenya hawaheshimiwi nyumbani kwao. Anasema wasanii wa Kenya hawanaga VIP backstage, lakini pia hawana zile tents. Wasanii wageni wakija Kenya pale, wao wanawekewa white sofa sets, lakini pia utakuta wanawekewa black tea, akasema wanawekewa white tea, vyakula, wanawekewa pombe, wanawekewa polisi, bouncers wanakuwepo kwenye zile tent wamezunguka, lakini wasanii wa Kenya husimama kando ya stage ama nyuma ya tent. Sasa unaona hoja ambazo Eric Omondi amezitoa, unapata wasiwasi na tukio ambalo limetokea jana. Jana imetokea kwamba nani aanze kupanda, show ikawa imeingia kidogo fujo, lakini ukisoma Eric Omondi alichokiandika hapa unaona kabisa kumbe tayari walikuwa wana vitu vyao moyoni kwa muda mrefu, wakidai kwamba wasanii wa Kenya hawaheshimiwi kama wasanii wa Tanzania ambao wanaendaga pale, lakini sana sana hapa wakimlenga Diamond. Eric Omondi amekuja Tanzania mara nyingi sana, na mimi nimekuwa ni miongoni kati ya watu ambao huwaga na kwenda airport kwenda kumpokea. Nashuhudia jinsi ambavyo waandishi tunajaa pale airport kumsubiria Eric Omondi ashuke kuja kufanya naye mahojiano. Media zinakuwa nyingi pale, mic za kutosha, tunafanya naye mahojiano vizuri kabisa. Sio tu Eric Omondi, kumekuja baadhi ya watu wengi wachekeshaji kutoka Kenya wanakuja Tanzania. Tunapigiwa simu, bwana, kuna msanii anakuja wa Kenya mchekeshaji, mwende mkampokee pale airport. Wanaibuka waandishi kibao pale. Hatujawahi kuona labda waandishi wakifanya vibaya kwa ndugu zetu wa Kenya, hata mashabiki, hata kwenye shows ambazo pengine wanakuwa wanakuja. Juzi kati pia hii show ya Kenya alifika na Tanzania, jinsi ambavyo alipewa zile treatment kuanzia kwa mashabiki, kuanzia kwa wasanii wa hapa Tanzania, lakini pia kwa media, heshima ambayo amepewa, thamani ambayo alipewa ni kubwa sana. Sasa unashangaa unakuta mtu kama Eric Omondi, Willy Paul, yeye pia analalamika akisema kwamba wasanii wa Kenya wanafanyiwa vibaya, wanadharauliwa mbele ya wabongo. Unapata maswali mengi sana. Haya yanaibuka wapi? Mbona wao wakija huko Tanzania? Mimi nimekuwa shahidi, nimeshuhudia shows nyingi sana, ziwe za comedy, ziwe za muziki, ndugu zetu wa Kenya jinsi ambavyo wanapokewa, unaona kabisa mbona tunawapokea vizuri, hakuna kitu kibaya. Sasa haya yote yanaibuka wapi? Ndio unakuja pale pale kwamba ipo labda chuki ambayo ipo kwa muda mrefu, na hiyo ilikuwa imepandikizwa kwa muda mrefu, ilikuwa tunasubiriwa muda ufike. Diamond amefika Kenya, zile hasira za watu wengi sasa ndo zikaonekana kupitia tu hii show. So ni mtu ambaye inaonekana ni muda mrefu labda alikuwa tayari amewekewa ile most wanted, wanamuinda kwa muda mrefu sana afike Kenya.
na vitu kama hivyo. So kama alivyosema Chris, kusogea wao kwenye industry yao sio kwa kumchukia Diamond, sio kwa kuonyesha kwamba pengine wao labda nchini kwao wanafanywa vibaya na wageni wanafanywa vizuri, hiyo haitafanya wao wasogee, na hii chuki haina afya katika muziki wao. Yeah.
Safi safi. Chris, tumalizie na ushauri kwa Diamond. Mimi ninavyoona hii iwe kama ni dalili mbaya kwa Diamond, namna ambavyo wanamchukulia hasa hasa labda wasanii wa huko au nini. Unadhani afanyeje next time akiwa na show Kenya? Hana show nyingi sana na siku hizi haendi sana kule, pengine anajua hiyo fact kwamba well, kuna love and hate vile vile huku nikienda, kwa sababu unavyotreatiwa, watu wanavyoniambia, kwa sababu tumekuwa tukiona pia akikosea kitu, akiongea kitu labda broken, tunaona namna Wakenya wanavyomock na media zinavyomuongelea, ni akitelezaga kidogo tu inakuwa issue kweli kweli. Do you think afanyeje ama iingie nini kichwani mwake?
Kwa Diamond Platnumz, mimi najua wanampenda kwa kiasi kikubwa sana, na tumekuwa tunasema mara kadhaa hapa wasanii wa Tanzania akiwemo Diamond wanategemea fanbase ya Kenya kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu ambacho nafikiri Diamond inatakiwa akijue ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni wadau wa muziki kutoka nchini Kenya wakiwemo wasanii hawana love na yeye, ambayo tayari imeshaonekana wazi wazi. Na hii chuki wanaipandikiza kwa mashabiki ambayo so far wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kilichotokea leo, ukiangalia ukubwa wake, lakini pia namna ambavyo story negative za Diamond zinavyokuwaga amplified nchini Kenya, unaona kabisa kwamba hizi sio tu za mashabiki, ni wadau tu ambao watu fulani, kikundi cha watu wachache ambao kuna sehemu wamefika hawawezi na kumfikia. Najua kuna hiyo woga na kuwepo. Unajua watu wanasahau kwamba hata Diamond pia kuna wasanii ambao pengine anawatamani sana kufanya nao kazi, ila hajafikia kwa sababu labda hajafika kwenye lebo yao, labda ameshindwa kuafford gharama za kuwalipa waweze kufanya nao kazi na vitu kama hivyo. Kuna sababu nyingi sana. Sasa kuna Tanzania ananinyimaje mimi collab? Tena anazungumza Kiswahili labda kama mimi, nchi jirani tu hapo na nini. Lakini wanasahau kwamba brand ya Diamond Platnumz imetengenezwa kwa hela nyingi sana. Amejitengeneza hapo walipofika kwa gharama kubwa sana, ambayo leo hii hawezi tu kuruhusu kusema afanye kazi na kila mtu, kwa sababu I believe hakuna mtu asitamani kufanya kazi na Diamond. Sasa akisema ruhusu hiyo, basi tungekuwa tunashuhudia hata collab za wasanii wengine wengi ambao tunaona kama ni icon duniani. Kama leo nani asiyetamani kufanya kazi labda na mtu kama Drake, rapper Drake atokee kwenye ngoma yake, ingekuwa ni easy hivyo, basi kila mtu angefanya naye kazi. Kwa hiyo lazima wakubali kwamba kuna mazingira yapo na ili kuyafikia kunahitaji some efforts, kunahitaji muda, pia kunahitaji uwekezaji. So kuwa in denial, kutoyakubali hayo mazingira, matokeo yake ndo yanazalisha chuki, chuki ambayo haitawasaidia wala kwa vyovyote vile. So kwa Diamond, nimeshasema hapo kwamba afahamu kwamba hali halisi kwa nchini Kenya kuhusu yeye na mziki wake iko hivyo, tayari wanamuona kama ni threat. Kwa hiyo asitegemee treatment nzuri zaidi kwa wasanii ama wadau wa muziki ambao tayari wameshaonyesha hayo makucha ya wazi kwamba wanamchukia na vitu kama hivyo. Lakini afahamu kwamba na mashabiki ambao wanampenda. Mashabiki hawa mbali na hii shida ambayo ipo kwa wadau na baadhi ya wasanii kutoka nchini Kenya, pengine wasiathiriwe nayo, isimfanye akavunjika moyo kuto kwenda kufanya show nchini Kenya kwa sababu tu labda ya chuki ya watu fulani na vitu vingine, ila tu wawe careful. Naamini wako makini sana. Hata jana pia nimeona kuna clip ya Sallam SK akiwa amesimama kwenye zile ngazi za kupanda kwenye jukwaa, alafu ulipo pale amezungukwa na walinzi na nini, kama kuna mzozano fulani ambao unaendelea pale. So unaona namna ambavyo management ya Diamond Platnumz iko makini, hawakuruhusu msanii ashuke wakati ambapo wanaona mazingira sio mazuri sana, sio rafiki. Na ukielewa kwa nchi ya ndugu zetu Kenya, wao kidogo tofauti na sisi, wale jambo dogo wana react kwa haraka sana. So unaona Willy ambapo alikuwa anacheza na mashabiki pale, mashabiki ambao kuna wengine ambao walikuwa wanamuona backstage kule akiwa ameshikwa na zozo na nini. So unakuta hata kelele zilizoanza zile poze poze, mwacheni poze apande, zilikuwa ni za wale wa mashabiki wa mbele. So unaona hiyo chuki ambavyo ilikuwa inatengenezwa ni kama siasa fulani tu za muziki ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo Diamond ajue hilo kwamba kuna mazingira ambayo inabidi kidogo hata yeye mwenyewe ya usalama wake atengeneze wakati anakwenda nchini Kenya, ila isimvunje moyo.
kushindwa kwenda kuendelea kuwapa burudani mashabiki zake ambao ndo wengi zaidi wapo nchini Kenya, kwa sababu tu ya haya yanayotokea. Muziki ni biashara yake, muziki ni kitu ambacho anakipenda, anawapenda wasanii wa nchini Kenya, mashabiki wa nchini Kenya, na ameshaonyesha hilo mara nyingi sana. Hata kwenye interview ambazo tumeshazungumza hapa aliofanya juzi Citizen, na ameongea hicho kitu. Angekuwa ni nchi ambayo pengine haipendi, asingekubali sasa kwenda kufanya show au vipi? Kwa hiyo hivi vitu visimvunje moyo, lakini tu aishi akifahamu kwamba tayari kuna hayo mazingira ambayo yapo nchini Kenya. Lakini lingine nafikiri sijajua, unajua naweza nikasema hivi nikaonekana nampangia, lakini kuna haja pia ya kushirikiana zaidi na wasanii wa Kenya. Unajua hiki kitu pia kinawafanya pengine waone kama jamaa amewatenga. Inaweza isiwe ilipo wasanii tu wengine. Nafahamu amefanya kazi na Akothee muda sana ya kitambo kipindi hicho, lakini toka hapo pengine hujaona kazi nyingine mpya ya Diamond na wasanii kutoka nchini Kenya. So
Ambayo najua hiyo ilikuwa kibiashara zaidi. Akothee alimlipa pesa hivyo, yani sio ile kwamba like brother or hiyo brotherhood, yes, au sio?
yes. Yeah.
Yeah.
So kama ambavyo pengine ana support baadhi ya washikaji zake hapa nyumbani Tanzania, anaweza akatafuta wasanii wa Kenya ambao wanajua kabisa labda hawana shida, ni watu ambao wanawaamini, kwa sababu unajua vitu kama hivi ni kuaminiana. Unaweza kumsupport mtu mwingine akakufanyia kitu kibaya makusudi tu kwa sababu anakuchukia. Unafahamu hata yeye hapa nyumbani Tanzania hawezi kufanya kazi na kila msanii kwa sababu nyingi sana za kiusalama na mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri kwa wale wasanii ambao pengine anaona hana shida nao nchini Kenya, wana good vibes, anaweza akafanya nao kazi hata kwenye upcoming albums na vitu vingine, akawashirikisha, ikawa kidogo inawafanya na wao wa feel kwamba okay, this dude hata kama anakuja kwetu anatengeneza pesa kutoza mashabiki wa hapa nyumbani, basi sisi pia tunafanya naye kazi na vitu kama hivyo. Najua sio rahisi sana kwa sababu huwezi ukamruhusu kila mtu, lakini walau aangalie kwenye cycle yake. Najua na marafiki pia wasanii kutoka nchini Kenya, akaweza kushirikiana nao walau kutengeneza good vibes kati yake na industry ya Kenya kiujumla. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nafikiri kwa Diamond Platnumz anaweza akakifanya walau tu kuequalize, kutengeneza mazingira sawa, kwa sababu nimeona pia kuna moja ya clip huyu jamani content creator anaitwa Terence sijui something like that, anaongea kwamba yes, anaongea kwamba anajua jamaa atakuja na gazeti, yani washa predict kwamba jamaa atakuja na gazeti kujielezea ilikuwa vile bla bla bla.
Yeah, nimeiweka hapo. Yeah.
No bro, umetukosea, hujatokea kwenye show. Sasa najua hakuna kitu ambacho pengine anaweza kakiongea Diamond kitaweza kuwapooza mashabiki wote wakamuelewa, lakini wachache ama wengi watakaomuelewa ni hawa wanatosha. Ila kikubwa ambacho Diamond anatakiwa kukifanya kwa sasa hivi ni kujaribu tu kutengeneza pengine mahusiano mazuri. Kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya naye kazi kutoka nchini Kenya, it's good. Kuna talents ambazo labda sio kubwa sana, lakini unaona zina kitu. Mfano mzuri alivyomsupport huyu wa South Africa, nani kwenye Koma Sava,
Shile.
Clay, Shley, sijui Clay, yes, alivyompa shavu kwenye Koma Sava, aliona talent huyu akuwa msanii mkubwa kwamba pengine alikuwa anamuongezea kitu Diamond, kwamba kufanya kazi na yule Diamond angepata kitu, lakini amedeliver kitu kizuri kwenye ngoma yake. So anaweza akaangalia pia watu wa hivyo nchini Kenya, najua kuna talents nyingi sana, akawapa mashavu na sio pengine hawa ma big fish ambao tayari wameshaonyesha hate juu yake na mambo kama hayo. Hiki ni kitu ambacho kitamfanya mashabiki wazidi kumheshimu na kumpenda zaidi na kumuona kama wa kwao, kwa sababu tayari ameshabeba talents za nchini Kenya.
Sawa sawa. Esco, la kumalizia wewe lipi bwana?
Mimi nafikiri Chris ameshazungumza vizuri vingi, na unajua kitu kimoja ambacho nakiona hapa kwamba sasa hivi hata kama atakuja ataandika kukuelezea kile ambacho kimetokea, utaona hakuna ambaye pengine atamuelewa. Tayari wengi wanaandika kwamba hajapanda kwenye jukwaa, amesusia show, hajaperform, na mashabiki walikuwa tayari wamefika pia kusubiria kile ambacho atakifanya. Sasa unaona ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa kwa muda mrefu, pengine kutokee kile ambacho kimetokea, kudisturb kile ratiba ambayo imefanyika, show isifanyike, na mwisho wa siku akija kujielezea hawatamuelewa. Na nadhani pia unajua kama Chris anasema kwamba atafute nafasi labda kufanya collab hata na baadhi ya wasanii wa Kenya ili kutafuta labda ile chuki ambayo ipo kuiondoa na vitu kama hivyo. Mimi siamini sana pia kama akifanya hivyo inaweza ikaleta amani au wale ambao wana chuki na yeye wakaondoa chuki, kwa sababu Ambacho kinaonekana wengi labda wanachukia mafanikio ambayo anayo kwa muda mrefu, hatua ambazo kapiga. So kwa kufanya kolabo pia na wasanii wa Kenya, siamini kwa asilimia kubwa kama inaweza kuondoa kile ambacho kipo, lakini pia mziki ni biashara, hawezi kulazimisha tu kufanya kolabo na wasanii wa Kenya au msanii yoyote wa Kenya au ambaye anakuja kwenye muziki wa Kenya kwa lengo labda la kutafuta ile amani kule Kenya ili apendwe. Sasa itakuwa kidogo msanii anaishi kwenye mabano, anaishi kwenye mstatili wa pembe nne, kwamba inabidi nifanye kolabo na msanii yoyote wa Kenya kutafuta amani ambayo ipo. Mi nafikiri kikubwa ambacho kinahitajika kwa muda mrefu na watu wengi pia wamekuwa wakipigania hiyo ni ule mshikamano kwenye muziki ya Afrika Mashariki. Willy Paul kafanya kolabo nyingi sana wasanii wa Tanzania na watu wengi. So kama sababu ni kolabo ya Diamond na msanii wa Kenya, kuna namna ambayo pengine inatakiwa kufanyika, lakini sio hiki ambacho kinaendelea. So usiwe na hizo negative kwa watu wa Kenya, mashabiki na kile ambacho kimetokea. Nafikiri yeye mwenyewe Simba na uongozi wake kuna cha kuangalia kama pakutokea wakati mwingine wa kufanya show kwenye maeneo ya Kenya, ratiba, utaratibu upangwe vizuri, yani kusitokee kile ambacho kimetokea. Na jana kama angepanda muda ule, watu wangepiga buu wakamtaka Willy Paul, ilionekana mashabiki wa Kenya wamkataa Diamond mbele ya Willy Paul. Ndio maana pia aliona akaamua kuondoka. So next time nafikiri ambao wataandaa show kwa wakati mwingine wakimhitaji Simba, kuwe na utaratibu mzuri na ratiba ili kusitokee kile ambacho kimetokea.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.